Guys, welcome again. We are back with part 2. So if it's your first time to watch part 1 and you're here for part 2, tumerudi na utarudi watch part 1 ujue penye tulianzia.
Today you are sitting on the
But kindly remember to subscribe, comment and share. We are heading to 70K, then to end to 100K. So usisahau kusubscribe. So Ramsey, ongea upate Obinna, Obinna afanye venye anafanya sasa.
Yes guys, welcome to this channel Levyne. So guys, by the way tumerudi hapa part 2 na naona kama kinanuka, kinawaka, kunaendelea kuchepuka. Maana ukibeba hii kitu we mi huogopa.
Wengine wao basi. Yeah.
Nikiona hii najua kweli hapa ndio kuna mtu anataka kufanyia ile kitu. So mi naweza sema stay tuned tuone ni nani huyo, maana tulifichwa. Ni nani anafanya nini, nani anachimbuliwa pale udongoni. Acha tuone, maybe ni wachupa, maybe ni wayai, hatujui. So
Maybe ni wakutolewa basi Rosecoco. Huwezi fahamu.
tuwezi jua. So wacha tungoje tuone na tunini.
Obinna.
Obinna jamii nimshikie.
Yeah. Oh, kile ambacho nitasema, natumai jana nilisema ukweli. Maana nikishika basi kitambaa cha cheupe.
Ngoja, umeniita aje? Huyu jamaa anaita janja bwana.
Yeah, kile ambacho nitasema ni kwamba jana natumai nilisema ukweli, nikisema nikibeba kitambaa cheupe basi inamaanisha nini? Amani. Kibeba basi kitambaa itoje cheusi ya basi cheusi. Chua basi nakuja kudeal na vitu zingine. Yeah. So mi kile ambacho nitaambia mafans ni kwamba nashukuru sana kwa kukubali wito wangu na ile msamaha ambao niliomba kwa mafans kuhusu Shadi. Kuna wengine basi wali react mbaya, kuna wengine wali react vizuri. Nashukuru sana, lakini idadi ya wengi ilikuwa nzuri. Haina haja niombe msamaha, maanake vitu hufanyika, unajipata basi hakuna mwanadamu kamilifu bro.
True.
Hakuna. Kuna mwanadamu kamilifu. Kuna wakati basi vitu mingi zinakuwa kwa kichwa, unajipata unafanya kile ambacho hukuhitajika kufanya. Unaelewa? So nashukuru sana kwa kukubali wito wangu na kukubali msamaha wangu kabisa.
So camera person, unaweza turevealia ni nani ako hapa? Ramsey leo ameamua kukua
The lady mimi nataka kumpea jina. The lady in is it pink? Najua najifunza kizungu sasa, niko na kirere ya kuongea kizungu by the way.
in pink.
So
Bro, sema umemcrushia.
hapana. Sasa
Juu bro, unajua naona angalia angalia skirt na shindwa rada.
huyu sasa ni ngoja, wait, kaa hapa kwanza, wait.
Ah bro, acha nikae hivi.
Wait. Unajua bana, acha nikwambie.
Janja na crushiana
Acha nikwambie bro. Wewe upite Muthurwa uone cabbage, alafu tamani bro. Hakuna vile unaweza tamani cabbage, hakuna hata single day.
na samaki iko hapa
Hey! Hapa ni kuna mtu maybe anafikiria kuanza family planning na family planning.
So guys, we are back. Mkiangalia hapa hivi Sarah kwa hapa. So Obinna amesema kwamba anakuturevealia Ramsey.
Namkaa leo bwana mpiga luku. Alafu mtandio.
So guys, Obinna ameamua kusema anataka kumrelease Sarah. Na guys, kuna wengi wanasema like Levyne, sijui nini nini, unapenda uchawi. Guys, mimi nafanya loyalty test na mimi nafuatilia in everything, siegemei upande wote. Sasa ile kuja naenda huko na interview na waletea. Obinna akiniita hapa na interview na nawaletea. So for those judging, keep on judging. For those hating, keep on hating. And that hating ndio inanifanya nisonge mbele. Guys, mimi ni mtu wa kanisa, napenda kanisa kwanza. Kama kwanza mimi ni SDA, kama unajua SDA, kama unajua Pathfinder, unajua youth. Mimi hata kwanza nilikuwa kwa ya youth and I love God so so much. So kwenye una judge, just keep on judging because hamjui background ya mtu na hamjui vizuri.
kabisa. Kile ambacho nitasema basi usimuhakikishie mtu kabla hajaongea.
Yeah.
Sasa kweli wewe mwenye unasema ati kweli Levyne ni mchawi. Levyne ni mchawi sasa amekuroga.
Sasa utasemaje mimi?
Unasema acha tu niache, sitaki kujua. So Obinna, Sarah kwa hapa.
Yeah bro.
Sarah, mambo vipi?
Poa.
Wewe uko na ile stand yako kusema kwamba you've changed na hutaki stories za Sally, mwanzo Sally anafanya kibaya.
Eh.
How are you feeling ukiwa hapo? Obinna amekuita hapa na Obinna anasema kwamba anataka kuondoa katika hii hali ulio?
Na feel poa. Na feel poa.
Alafu ulikuwa umeniambia zile siku zinakaribia. Ni lini?
Date 11.
Lakini sifanye hivyo bwana.
Eh?
Sifanye hivyo maana.
Ama tumwache basi anyeshe.
Ah, hapana. Tufanye hivi. Kama amekubali hivyo, bro, it's a good thing.
Ndakupa mwavuli.
It's a good thing.
Bora usiana basi mbegu ipandwe ndani.
It's a good thing, bro.
Sara, mimi nataka kuuliza.
Na huh?
Bwanako alienda wapi?
Sijui penye alienda.
Alikuwa anaitwa nani? Kaji kijana mjanja huyu
Anaitwa
Santos.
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 Nikutafutie?
Ah, bro, na unataka
Nataka nafikiria tu juu naweza mtafutia, sijasema nimchukue.
Bro, tunakupima, tunakuchekia kutoka 18.
Unajua kutafuta basi ndio unaweza jitafuta mwenyewe.
Tunakupimia kutoka
Msinifikirie vile nafikiria, hapana. Unaona like mimi unajua maybe naweza sema like niko na ile furaha cause the girl niseme sijakujua bado, sijajua mnasemange mna change. Lakini mimi furaha yangu inaweza kuwa like umejirudia, umejielewa.
Yeah.
So umeamua kukuwa good girl.
Cha muhimu hicho. Cha muhimu.
So pia mimi ndio maana niko na furaha, ndio maana unaona hata sasa naweza smile na yeye, unaona?
Yeah.
Lakini sasa si eti ile kiero unakuja na yeye na Sali unatuambia mtafanya.
Niwaambie atanyamaza huyu.
So saa hizi
Huyu acha kwambie kitu moja. Mimi nimekaa sana bila kusema hiki kitu.
ama unaweza kuwa umeona,
Sasa hakuna ugumu wa mkate kwa chai.
So Obinna,
ngoja. Ama unaweza kuwa umeona siku zinakaribia za El Nino kupita.
Ndio maana nimwambiaje?
Alafu useme tu unataka kuchange.
Basi tumwachie akanyeshe, akishanyesha mvua basi mwavuli nitakupa. Bora usiala mbegu ipandwe ndani.
So Sali, yani Saráh, si Sali, Saráh, kindly kama umeamua hivyo, wache kwa hivyo. Ndio Obinna, mimi nashukuru kitu moja kutoka kwako. Kuna watu wengine wanasema like Levyne, umeenda party ya Obinna ama Levyne unapenda uchawi ama kitu kingine. Hapana. Once Obinna kama umeamua ulikuwa umefanya mtu na umeamua kumrekebisha na ukaamua kutoa hiyo ni kwake, mimi nashukuru for that decision. Na how I wish Sali pia angekuwa na hiyo roho atoe vitu za wenyewe na tuone kila kitu irudi sawa.
Maana acha kwambie Levyne kitu, mimi sina ubaya. Ndarudia tena niwaambie hivyo mafans. Mimi sina ubaya kabisa. Kama sio hizi scandal wengine angenifahamu. Mimi sema hivyo. Wengine wangenifahamu kama mimi na
Na imagine lesson. Alafu wacha niwaambie kitu kimoja. Kitu yenye hamjui ni mimi acha leo niropokwe, mnisamee.
Hapo tu bro.
Kama si drama, watu wenye mmesaidika hapa, imagine hamngekuwa mmesaidika.
Yeah.
kabisa.
Walai, hamngekuwa mmesaidika.
Yeah.
Hiyo tu ndio kinaweza kuambia. So mwenye yani saa zingine pia vitu zingine zitokea ndio watu wengine pia mpande ngazi ya kufanya nini.
Alafu mimi nitaongea kitu moja. Kuna wale wamesaidika lakini kuna wale ambao sio wanangojea usaidizi, ndio? Mimi nitasema kitu moja. Hiki kitu inategemea na imani yako. Maanake mimi nina imani, unaelewa? Na imani ya basi huyu hata Rosecoco. Nikiwa na hiyo imani ya basi njoo ishatendeka, basi hii kitu itafanyika. Kuna zile ambazo zifanyiki. Kuna zile siwezi kuambia basi hii kitu itafanyika kwa hii muda. Unaona? Kuna zile ambazo zifanyiki zinakataa, maanake kuna watu basi washazingira hata kikosea.
Okay, the same same kama kuna ni wawili niliona uko nao huko nje. Mmoja alikuwa amesema sijui alikwambia thank you sijui it happened. Kuna mwingine alafu pia like ulikuwa unamwambia inaweza fanyika ama isifanyike.
Ama isifanyike kulingana na vile mtu basi amezaliwa kwa background yake.
So I think umesikia guys. Kuna wale wanakuja kuniomba namba ya Obinna.
Unaelewa?
Ukikuja kuniomba namba ya Obinna, have two things in thought. Inaweza fanyika ama isifanyike, ina depend from you. So ukinirefer nikurefer kwa Obinna, kuna wengine wanakuja kuanza complain sijui nini, hapana. So it's better kama hutaniomba namba ya Obinna, usiniombe namba ya Obinna for now. But kama umekuja ukaniomba namba ya Obinna nikakuomba, wewe shughulika na Obinna, ujue Obinna akuongeleshe, muongee na yeye. Mimi kazi nafanya, I do lot test, na kama umekuja nikurefer, I refer you to Obinna. So Obinna amesema kitu moja, inaweza fanyika ama isifanyike. I think hiyo tumemaliza.
Kulingana na imani yako.
So iko hivi Obinna, tusiende stories mingi, tuende out of topic. So huyu msichana hapa unataka kumtoa hiyo thing.
Yeah. Mimi nataka kumtoanisha kitu rahisi, unaelewa? Kitu rahisi maana yake
Naweza piga picha for better tomorrow.
tamwambia basi ushaikuwa kwa hii njia. Hamna shida.
Upige picha? Utaki?
Hataki, hataki. So last time watu niona nikiingilia television nataka tu kadogo tu, kadogo. Guys.
I feel kama by the way, mimi ndio nilishuhudia, unajua hiyo inakuanga private party.
So Ramsey alionanga.
Inakuwa private party, lakini mimi this time niliona kama ni forward party.
So Obinna, umesema kwamba nataka, kuna wengine najua huko wanasema like Levyne watuweka sana guys.
Yeah, bro.
Alafu wanasemanga ati wacheni story.
Yeah.
Wacha nikwambie, saa hizi utapika ugali, utanawa kwanza, utamega Ndio uanze kula.
Ndio uanze kula.
Huwezi tu pika ugali alafu uanze kula.
Alafu utafune.
And other than unajua kuna watu wengine wanataka action.
Utatafuna ndio umeze.
Guys, hatuwezi ingia hapa tuanze action, hapana. Tuko hapa kupeana maarifa, kusaidiana na everything.
Kumbuka tu kitu kizuri. Kama nini utaki story mingi, cause hii si movie tunacheza. Kuna Nigerian movies. Juu sisi hatuchezi movie, sisi tuko hapa kwa shida na tunafanya kitu ambacho kipo.
La. Hapa.
Yeah.
Kitu yenye tunapitia.
Like kupeana busara and everything.
Si eti tumekuja hapa tukupiga story ati Nigeria. Hatu act movie hapa sisi.
Yeah. So guys, for the realers ambao wananielewa na wamekuwa na mimi na wamekuwa na sisi na wamezidi kutusukuma, thank you so much. So Obinna, it's your time, fanya hivyo.
Yes.
Na sijui utafanya nini, but mimi nakupa tu nini. I think my director ako sawa. Yeah.
Lakini Sarah, ikuwe ni kweli kitu unasema unamaanisha.
Maana kile ambacho nitamfanya.
Mimi ninakwambia usimfanye tena akasirike.
Da.
Huyu akikasirika nywele zinamea mpaka kwa masikio ndani. So kama kitu unasema uko unamaanisha.
Sarah, I take you as a sister. Sauti imepotea?
Eh.
Kindly.
Mimi ngoja bro. Mimi acha mimi nikwambie kitu kimoja, ngoja. Ngoja. Sarah.
Nataka kumrecord.
Sarah, mimi nakuuliza. Kitu unasema unamaanisha ama hii naeka for future tomorrow.
Sinamaanisha.
Unamaanisha, si ndio?
Eh.
Rudia tu mara ya mwisho. Unamaanisha kitu unasema ama ni kutumwa umetumwa tu ama unamaanisha?
Sijatumwa. Mi sijatumwa, nimejileta mwenyewe.
So unamaanisha umeamua kuwa msafi.
Eh. Kabisa.
Sawa. Kama hii video itakuwa maybe imejificha, nitakuja kukumbusha na hii.
Tuweke hebu tusikie kama umerecord.
Nimerekodi, ngoja.
Hebu yeke play, nataka kusikia Sarah kindly. Sawa?
Ndio hii hapa.
Hiyo njia si nzuri.
Simu iko chini. Kitu nasema unamaanisha ama hii naeka for future tomorrow.
Sinamaanisha.
Unamaanisha, si ndio?
Eh.
Rudia tu mara ya mwisho. Unamaanisha kitu unasema ama ni kutumwa umetumwa tu ama unamaanisha?
Sijatumwa. Mi sijatumwa, nimejileta mwenyewe.
So unamaanisha umeamua kukuwa msafi.
Eh. Kabisa.
Sawa. Kama hii video itakuwa maybe imejificha, nitakuja kukumbusha na hii.
Obinna, do your thing bro.
Yes bro.
Niacha nikaa hapa. Mimi nitawapa macho. I'll be here.
Mimi hata mimi nisonge hapa kwa Levyne kiasi.
Kabla ya kufanya hivi nataka niulize maswali kadhaa. Mimi nataka anijibu vizuri ya maswali. Advance msina basi namkaribia, sio hivyo.
Camera person uko sawa? Focus on Obinna. Amesimama hapa.
Kile ambacho nataka kuuliza Sarah. Natumai unamaanisha kile ambacho unasema.
Kuna watu wanasemanga sijui tunaweka matako tunafunika. Songa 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 hivi bro, naonekana.
Matako gani? Ingine basi tuna.
Sasa hivi unaweka matako, mimi kwani mimi ni dem? Mimi sina matako.
So mimi nataka kuuliza Sarah maswali kadhaa. Hiyo sio lazima nituonyeshe, najua vile nitafanyia kitambaa nikishamfunika hivi nikitoa hiyo haitakuwa.
Hautamuonyesha
Mimi nasema afadhali tu isionyeshe cause for privacy.
for privacy.
Privacy. Alafu kitu ingine wajua restrictions
Alafu pia kuna venye nimekuwa nasoma nini za YouTube, nimepitia vitu kama hizo hazifai.
It's okay.
Yeah.
It's okay. Yeah, that's true.
Hamna shida, mimi kile mimi nitafanya vile mnahitaji. Maanake pia najua privacy yake hatufai tufichue kila kitu kyake. Unaona?
Yeah.
Mimi najua vile nitafanya, ni kitu tu ya kutoka itarudi mahali ilikuwa. Alafu basi nitoe hiyo kitu.
Unajua saa hizi Sarah wewe ni sawa sawa na Team Strong. Wewe ni kama unajua sasa umerudi virgin. Juu hujapeana kutoka tu Sunday ukajaribu afanye hiyo.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa, Obinna tufanye hivyo.
Okay.
Hadi ana smile. Amuone kitu
Hey. Kindly, kindly Sarah, kaa itatoka usirudi. Na bro, hii na lazima uwe na imani, si ndio? Ama ya akiwa na imani itatoka, itatoka, na asipokuwa na imani?
Imani tu. Itatoka. Haitatoka.
Sisi tutoka hapo kilio. Unajua kuna kuwa na furaha ya machozi. Sasa bro, hiyo ndio Rosecoco ya Sarah unashika hivyo. Ngoja. Umeibeba hapo ndani?
Haipo. Mimi najua vile mimi nimefanya mimi mwenyewe.
Sarah, hebu simama kiasi.
Angalia
Ngoja. Acha asimame. Hebu angalia watu. Haya, hebu geuka huko.
Geuka tu.
Nataka ageuke mbona?
Nataka tu ageuke, geuka. Mimi nimeangalia huko. Geuka tu huko. Weka mkono hapo.
Usikie kama nataka confirm.
Weka, nataka confirm. Guza. Iko. Guza bwana, simu yako.
Iko Saráh?
Eh.
Wow.
Asante.
Ambalo nishukuru mimi.
Asante. Aki asante sana.
Mbona unishukuru mimi? Basi kama ushabadilika shida yako, kama utabadilika tena mimi nitakurudisha pale ambapo ulipo utakuwa
Eh. Mimi
Sawa Saráh.
bado.
nasema tu asanti. Aki asanti. Sijui nitakufanyia nini.
Mimi sitaji ulifanye kile. Maana sasa hivi najua uko hivi. Sitaki.
Aje
Sawa.
Sasa sihitaji.
Hebu siulize Ramsey umfanyie nini?
Aje. Hapa mimi, yeah.
Wow.
Sihitaji. Sihitaji.
So saizi uko free.
Sasa iko sawa.
Mimi ningesema kama ni wewe saizi, enda sleepover leo. Yaani for testing.
Kwa nani? Kwa nani?
Eh?
Santos kashamwacha basi ataenda kwa nani?
Ama we.
Ama kuja kwa
Wow.
Hapana. Saráh umeconfirm iko?
So Saráh, kindly, kindly usirudie zile njia, sawa?
Eh.
Usirudie zile njia, sawa?
Zile njia. Eh.
Yeah, so
Tadili nawe bro.
kwa mengi tutaongea.
Sasa hii kitu kwa hapa ama?
Haipo hapa.
Oh.
Wewe kwa hapa mimi nabeba nenda nayo.
Unajua.
Sikia.
Sawa. So guys, I think umeona na Saráh tafadhali. Sitaki niongezee mengi. So guys, meanwhile what I was saying ni kwamba my girlfriend, my wife, sijui nitasema nini, ameanza loyalty tests na ningependa mpatie support na nini yake kwa hapo. Ameshoot video yake ya kwanza leo ya loyalty test, ameamua aingie aanze kusafisha streets. So in the first comment nimepin link yake, guza hiyo link, fika kwake mazee. Mpatie subscription na mpatie, mwambie kazi anaifanya kwa ajili. Angalia kazi anafanya na mwambie. Sawa, kama kuna makosa mwambie ako na makosa na motivation pia mpatie. So the video kwa hapa yake nicheza kidogo, but for the full video enda kwa channel yake Trish Faye na link nimeweka hapo chini, fika huko na msupport.
Nitolee vitu zangu, sitaki mchezo. Caretaker wangu, mimi nalipa rent. Unakuja una date na caretaker wangu, mbona?
Babe, I'm sorry.
Nipatie slippers zangu, sitaki mchezo.